Ndugu wananchi, leo tarehe 23 Mei, Tanzania tunaungana na nchi wanachama wa Shirika la Afya Duniani kuadhimisha Siku ya Kimataifa ya Kutokomeza Fistula ya Uzazi, na huu ni mwaka wetu wa 8 toka tulipoanza kuadhimisha siku hii kitaifa. Kauli mbiu ya maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Kutokomeza Fistula kwa mwaka 2020 ni tokomeza unyanyasaji wa kijinsia, tokomeza huduma za afya isiyo na usawa, tokomeza fistula sasa. Kauli mbiu hii inatuelekeza kuwa kila mtu kushiriki katika kuhakikisha kuwa ugonjwa wa fistula unatokomezwa na wanawake wanaopata matatizo ya fistula hawanyanyasiki kwenye jamii. Aidha, kauli mbiu hii pia inasisitiza wahudumu wa afya kuzingatia utoaji wa huduma za fistula kwa kuzingatia usawa. Hivyo basi, ni wajibu wa kila mmoja wetu kuangalia tulipotoka, tulipo na kufikiri kwa pamoja ni namna gani tutaweza kumaliza tatizo la fistula ya uzazi nchini Tanzania. Fistula ni ugonjwa unaosababishwa na uchungu pingamizi wa muda mrefu unaotengeneza tundu lisilo la kawaida kati ya kibofu cha mkojo na njia ya uke au kati ya njia ya haja kubwa na uke au vyote kwa pamoja. Mwanamke mwenye fistula hutokwa na mkojo au kinyesi au vyote kwa pamoja kupitia njia ya uzazi mfululizo bila kujizuia wala kutambua, jambo ambalo humkosesha raha na kumsababishia mateso na adha kutokana na kuloa kila wakati, harufu mbaya, kutengwa na jamii, kuporomoka kiuchumi na sonona ama msongo wa mawazo. Takwimu za Shirika la Afya Duniani za mwaka 2018 zinaonyesha kuwa kuna wanawake takribani milioni 2 wanaoishi na fistula duniani kote. Inakadiriwa kuwa wagonjwa wapya kati ya 50,000 hadi 100,000 hupatikana kila mwaka, na wakati juhudi za kutibu fistula ulimwenguni kote huishia kutibu wagonjwa 20,000 tu. Kwa msisitizo, kati ya wagonjwa 50,000 hadi 100,000 wanaokadiriwa kupata tatizo la fistula kila mwaka, ni wagonjwa takribani 20,000 tu ambao huweza kupata huduma za matibabu. Hivyo tunahitaji kuweka nguvu za pamoja katika kuhakikisha tunatokomeza tatizo la fistula. Wagonjwa wenye fistula wapo zaidi Afrika, hususan kusini mwa jangwa la Sahara, Asia, nchi za Kiarabu na Amerika ya Kusini. Nchini Tanzania inakadiriwa kuwa wanawake takribani 2500 hupata fistula kila mwaka, huku idadi ya wanaopatiwa matibabu kila mwaka ikiwa ni takribani wanawake 1000 tu. Hata hivyo, katika kipindi cha miaka 5 kuanzia 2015 hadi Disemba 2019, wanawake zaidi ya 5500 wameshatibiwa fistula na kupona kabisa. Mafanikio haya yanatokana na kampeni inayoendeshwa na serikali kwa ubia pamoja na wadau wa maendeleo, ambapo tumeweza kuweka mabalozi wa fistula zaidi ya 3000 nchi nzima wanaosaidia kuratibu rufaa na usafiri kwa wagonjwa kwenda kwenye hospitali zinazotoa huduma za fistula. Aidha, takwimu zinaonyesha kuwa idadi ya wanawake wanaojitokeza kutibiwa fistula kwenye hospitali za CCBRT Dar es Salaam, Bugando Mwanza, Nkinga Tabora, Kivulini Maternity Center Mwanza imepungua kwa zaidi ya asilimia 30 ukilinganisha na takwimu za mwaka 2015 na 2019. Kwa mfano, mwaka 2015 wanawake 1337 walipatiwa matibabu ya fistula. Mwaka 2016 wanawake waliopatiwa matibabu ya fistula walikuwa 1356. Mwaka 2017 idadi ya wanawake wanaopatiwa matibabu ya fistula imeshuka na kufikia wanawake 1060. Mwaka 2018 ikashuka tena na kufikia idadi ya wanawake 900 na mwaka 2019 ikashuka zaidi na kufikia wanawake 852. Mafanikio haya yametokana na kuimarika kwa huduma za afya ya mama wajawazito, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa huduma za upasuaji wa dharura katika vituo vya afya, hospitali za wilaya, ambapo ni kazi kubwa na nzuri imefanywa na serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Nitaje viashiria vichache vya maboresho ya huduma za afya ya kina mama wajawazito na watoto yaliyofanywa na serikali ya awamu ya tano na hivyo kusaidia kupunguza tatizo la fistula hapa nchini. Wanawake wajawazito waliotimiza mahudhurio 4 au zaidi kliniki mwaka 2019-20 walifikia asilimia 77 ikilinganishwa na asilimia 41 kwa kipindi kama hicho mwaka 2015-16. Wanaohudhuria kliniki mara 4 au zaidi wakati wa kipindi cha ujauzito wao kimefikia asilimia 77 mwaka 2019-20 ikilinganishwa na asilimia 41 kwa kipindi kama hicho mwaka 2015-16. Kwa maana nyingine, katika kila wanawake wajawazito 100 wanaopaswa kuhudhuria kliniki angalau mara 4 wakati wa ujauzito wao, hivi sasa wanawake 77 wanahudhuria kliniki kati ya wanawake 100 ukilinganisha na wanawake 41 kipindi katika kila wanawake wajawazito 100 mwaka 2015-16. Pili, tunafurahi kuona ongezeko la kina mama wajawazito wanaojifungulia katika vituo vya kutoa huduma za afya hadi kufikia asilimia 83 mwezi Machi 2020 ikilinganishwa na asilimia 64 kwa kipindi kama hiko mwaka 2015-16. Serikali ya awamu ya tano imeendelea kuongeza idadi ya vituo vya afya vinavyotoa huduma za uzazi wa dharura ikiwemo upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni kutoka vituo 115 mwaka 2015 hadi kufikia vituo 352 mwaka 2020. Kama nilivyoeleza, tatizo la fistula husababishwa na uchungu pingamizi wa muda mrefu. Hivyo sasa hivi kutokana na ongezeko la vituo vya afya vinavyoweza kutoa huduma za uzazi wa dharura ikiwemo upasuaji wa kumtoa mtoto, tumeweza kuwaepusha kina mama wengi kupata tatizo la fistula kwa sababu pale tu wanapopata uchungu pingamizi hupata huduma za upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni mara moja. Hivyo niendelee kuwahimiza kina mama wajawazito kuhudhuria kliniki mapema mara tu baada ya kujigundua kwamba ni wajawazito kwa ajili ya uchunguzi wa maendeleo yao na afya ya mtoto na kuhakikisha pia wanajifungulia katika vituo vya kutolea huduma za afya. Nitumie fursa hii kuendelea kuhimiza kina mama wajawazito kuhudhuria kliniki mapema wakati wa ujauzito, kukamilisha mahudhurio yote manne kliniki na kujifungulia katika vituo vya kutolea huduma za afya. Hii litaweza kuwaepusha na uwezekano wa kupata tatizo la fistula. Nieleze kwamba hivi sasa huduma za fistula zinapatikana kwenye Hospitali ya Taifa Muhimbili, Hospitali ya CCBRT Dar es Salaam, Hospitali ya Bugando, Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya, Hospitali ya Nkinga Tabora, Hospitali ya Rufaa ya Kanda KCMC na Kivulini Maternity Center iliyoko Arusha. Tuna wataalamu waliobobea kwenye tiba ya fistula kwenye hospitali hizi na madaktari wawili wa Kitanzania ni wajumbe wa Baraza la Dunia la Ushauri wa Mafunzo ya Matibabu ya Fistula.
Baraza hili lina wajumbe 14 tu duniani. Hivyo tunafurahi kuona kwamba wapo Watanzania wawili ambao ni wajumbe wa baraza hili. Hivyo niwahakikishie Watanzania na wanawake wenzangu kwamba tunao ujuzi wa kutosha wa kuwahudumia wanawake wenye tatizo la fistula nchini kwetu na tuna mabalozi wetu wanaotusemea hadi nje ya nchi. Aidha, ninapenda kuchukua fursa hii kuwajulisha kuwa wizara kwa kushirikiana na wadau inakamilisha mwongozo wa kitaifa wa utoaji wa huduma za fistula, ikiwa ni hatua muhimu ya kuongeza usawa wa upatikanaji wa huduma za fistula kwa kuzifanya hospitali zote za rufaa za mikoa na vituo vya huduma za afya ya msingi kushiriki kikamilifu katika utoaji wa huduma za matibabu ya fistula. Nipende pia kuwaasa watumishi wa afya kuwa katika kipindi hiki cha mapambano dhidi ya janga la COVID-19 ni muhimu pia kutoa huduma kwa haraka na uangalifu mkubwa kwa kina mama wajawazito ili kuepuka msongamano unaoweza kuleta maambukizi ya virusi vya korona. Natambua kuwa hofu na kukosa taarifa sahihi za janga la COVID-19 kunaweza kuwafanya baadhi ya wanawake wenye fistula kuogopa kusafiri kwenda hospitali.